Mamba akikufa dadangu anamtesa. Sasa unaona kama watu wajinga.
Shemeji, shemeji. Upande wa shingo huko huko shemeji yangu. Huko miguuni. Huko miguuni shemeji yangu. Ungekuja kwa huko shemeji. Njoo.
Hamna, mimi nilikuwa sina shida hiyo.
Endelea kwa huko shemeji, njoo.
Hamna, mimi nilikuwa sina shida hiyo.
Njoo niue shemeji.
Hamna, sema nilikuwa sina shida hiyo. Sasa kiukweli dada yangu mimi kitendo nilichokifanya kwa shemeji yangu sijui hata sura yangu nitaiweka wapi.
Kwa nini sasa?
Dada, nimemkuta yule mtu amelala pale nje kwenye kibaraza.
Ehe.
Mimi mbio mbio na wangu mkoba nani mto nikanyata nimfunike hivi hapa.
Ehe.
Ha? Natoa jicho hivi. Kumbe na nani miguu kichwa kipo huku nimekiacha, akanigonga bwana.
Kaka nayo usharibu.
Sana nsharibu dada. Naona hata aibu mimi sura yangu utaiweka wapi na yule jamani shemeji ndio humu ndani, mimi ndo nalala humu na hiki chumba alinipa, aliniambia nataka kuweka na AC. Tafanyaje mimi naona aibu.
Ila haina shida. Haina haja kumuonea aibu mtu ambaye haoni aibu. Ndiyo, haina haja hiyo.
Sasa utafanya shekisheni gani hapo dadangu?
Si unanijua?
Sana sana sana.
Nadhani unanijua vizuri kabisa.
Mno mno mno.
Niachie mimi. Niachie mimi yule panya yake sumu. Si unanielewa?
Sawa dada.
Si unanijua ndugu yo?
Sana sana nakujua sana dada.
Yule panya yake sumu.
We, nakuelewa lakini dada kama akili yule ana machalechale.
Si unanielewa?
Yule ana machalechale, ana akili atakushtukia.
Yaani yule sijui mtu gani yule. Sijui kazaliwa. Yaani mpaka anashindwa kuelewa, sijui kitovu chake kimetupwa baharini, kimeliwa na majini.
Amna wala amna wale watu kama wale vitovu vyao. Mama zao wanakuwa wamevifunga wameweka kwenye mkoba au kabati.
Ah, ndio maana.
Waone vile vile. Kwa maana lakini dada, kwa maana tule mali. Yaani hapa ni mali.
Haina shida. Hilo limeisha.
Basi nashukuru kama imeisha hilo dada.
Hilo limeisha. Sumu chwa kule.
Amekufa.
Wataalamu wenzio watamsikia kwenye redio.
Nakukubali.
Kabisa.
Niambie.
Ah, shenga. Mimi dhumuni ya yule mwanamke nishalijua. Yule mwanamke anachokihitaji kabisa sio talaka. Yule mwanamke anachotaka yeye ni mgawanyiko wa mali tu. Yaani mali zangu zote nimkabidhi yeye. Bajaji, nyumba iliyokuwa Kisemvule Magomeni na pale Kigogo, nyumba zote nimpe yeye. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hey. Yaani ndugu yangu huo mtihani mzito sana ulikopo nao. Yaani ni mtihani mzito tena mkubwa kwelikweli. Hasa hapo mimi nitakupa ushauri. Ushauri mkubwa ambao naokupa mimi, wewe itisha kikao. Unaonaje ukiitisha kikao?
Mbali na kikao, dawa yake nitakuwa nayo mimi kichwani, kwa sababu ninachopanga yule nimfedheheshe na nimuumbue, nimuoneshe kwamba dunia ni duara na dunia ni tambara bovu.
Shule yangu imeumbuka mwezio.
Umeumbuka?
Acha. Alichokifanya kaka sio kidogo.
Kafanya nini tena huyo kaka yako jamani?
Si alitaka kumuoa yule bwana?
Mungu wangu. Alitaka kumuoa?
Yaani hatari.
Kwa hiyo alifanyikiwa au?
Afanikiwe wapi sasa? Yeye anamkamata tu. Kumbe kakamata miguu. Kichwa akakiacha huko.
Mtume. Au mume wako mchawi?
Ninavyohisi.
Maana mtu anataka kumuoa unakuja kumkamata miguu tena kweli?
Mwenzangu, acha. Yaani ameenda kabisa, amejua kabisa hiki kichwa.
Haya shoga yangu, imekuwaje? Alivyokuja kugundua huyo kaka kama anataka kuolewa na huyo kaka.
Aliwaka. Ila cha ajabu mwisho wa siku akatulia. Sasa sijui ana mpango gani, sijui ana nia gani. Na amesema kabisa ametusamehe mimi na kakaangu. Shoga, paipo
Upande mwingine mume wako ana roho nzuri.
sio vidogo. Yaani paipofikia mimi tena kudai talaka basi.
Sasa shoga yangu, zile mali utazipataje?
Nitafanya nitaendelea kula ziki hivyo hivyo.
Mimi hata sikushauri.
Hivyo ndio wa kushindwa kizembezembe hivyo hivyo. Tafuta mbinu shoga yangu, tuchukue mali zile. Unafeli wapi?
Nitajitahidi. Nitatafuta mbinu nyingine.
Nakuaminia. Ngoja mimi niondoke.
Na nipigie wakili hapa. Wakili na mwanasheria wangu. Hapo ukimpigia wakili na mwanasheria kila kitu kitakaa sawa. Mwanasheria. Ndiyo. Sasa mimi bwana, unanisikia? Nini kwa nasemaje? Siku za mwizi ni 40. Za mwizi zinakuwa 40. Sawa. Sasa hapa ndo nimegundua kila kitu kwamba mke wangu hakuwa ananipenda kweli kidhati. Mke wangu alikuwa anataka mali zangu tu. Alikuwa anataka nyumba iliyokopo Mbande, alikuwa anataka nyumba iliyokopo Kigogo, alikuwa anataka nyumba iliyokopo nani Magomeni, anataka bajaji zangu, Samtela, Fiati, pikipiki zote amiliki yeye. Kwa hiyo kanambia, oh, kwa sababu tumeishi mimi na wewe miaka mingi, na nataka tugawane mali. Nikamwambia mwanzo mpaka mwisho naomba kikao na wewe sasa. Naomba uniandalie zile dokumenti. Mwanamke mshenzi yule ana tamaa. Umesikia wakili? Ana tamaa sijapata kuona. Aliposhika mimba ya kwanza tu akanambia huu mtoto tunataka tumfanyie best rest. Mkamba best rest maana yake nini? Oh, yani ulisi wa mtoto kama wewe ukifa. Nikamwambia mimi kuna haki gani kama nitakufa? Ndio nikagundua mwanamke ana tamaa. Ndio hapo nikamwandikia ulisi mama yangu mzazi. Naitaka pepo mimi bwana. Wewe na wewe ulinishauri vizuri bwana wakili. Sasa utamwambia mwanasheria, utamwambia na wakili msaidizi ambaye anakusaidia kuna ofisi yako hapo. Bwana Hussein Kitimbu. Na Jeremia Johnson. Na Tariki Kilakala. Na Salim Saidi. Hao wote wape taarifa. Wasije wakanigeuka sasa siku ya mahakama wakaniambia wewe hujamwandika mama yako mzazi. Kwa sababu kabla hapo nitaweka kikao cha familia. Na nimemwambia mpaka mke wangu nimekusamehe ila nahitaji kikao cha familia. Sawa baba. Haya ndugu yangu. Haina tabu. Uko wapi Uganda? Acha uongo wako bwana. Uko Uganda wakati tunapatikana kwa namba Tanzania bwana. Ah, sawa, haina shida. Haya. Safi kabisa. Ndio lako na mwanasheria bwana. Unakuwa na mwanasheria kila kitu kinakaa vizuri. Sasa unakuwa unaishi tu maisha magumu magumu, mwanasheria huna lolote tu maisha yako. Namna hiyo mimi nimependa binafsi. Na nataka kwenye kikao nawaambia everything.
Kabla ya awali yote nianze na asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hiyo ndio sheria ya kikao. Kabla hakijaanza lazima kianze na salamu.
Sawa.
Ndugu zangu, tumeitana hapa katika hichi kikao, jambo kuu maalumu ni kuhusu bibie huyu na huyu bwana, kwamba leo dhumuni ya kikao hichi tumekiweka kwa sababu ya mgawanyo wa mali baina ya bibie na huyu mumewe.
Umo umo.
Ni kweli.
Sasa labda nimwachie muhusika aweze kutufafanulia au hizo mali azitoetoe vipi, kila mmoja apate haki yake, maisha mengine yaendelee.
Kweli, kweli kabisa.
Sawa.
Na mimi bwana niwashukuru sana ndugu rafiki wa mke wangu pia naye akajitokeza hapa kwa ajili ya kushuhudia. Ni jambo zuri, pamoja na mke wangu naye pia kuwepo, ingawa anahitaji talaka ndani ya mwezi mzima huu, anahitaji talaka mfululizo. Shemeji yangu pia akiwa analipigania tena hilo hilo, dada yake tu aendelee kupata talaka. Mimi binafsi labda niwaambie ukweli, nyumba nilizokuwa nazo hizi nne, viwanja vyangu viko Mbande, Chanika kule na zile bajaji zangu mbili na zile taxi zile zinazosanya sanya zile pikipiki zote nimeandikisha kwa jina la mama yangu mzazi.
Mnagawana.
Shemeji, mimi bado sijakuelewa vizuri. Yaani unamaanisha nini?
Kwa mamake mzazi.
Ehe, nisikilize. Nimeandikisha hizo mali kwa sababu baada ya kugundua mwanamke nilomuoa amenizidi umri.
Do.
Kwa hiyo nimeandikisha hizo mali ili kama mke wangu atakuwa na tamaa nitajua, kama mke wangu hatakuwa na tamaa nitajua. Kwa hiyo nimeandikisha hivyo vitu ili niepushe lawama. Full stop.
Hey.
Shoga yangu.
Wamezimia?